Shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Lamu limezindua ujenzi wa kituo maalum kitakachotumika kuhifadhi vyakula,dawa na hata malazi ili kukabiliana na majanga. Hatua hiyo ni ya kukabiliana na majanga kama vile ya watu kuzama baharini na mashambulizi ya mara kwa mara.
Kaunti ya Lamu ni moja ya kaunti ambayo imekuwa ikishuhudia majanga mbalimbali kutokana na jiografia yake, maeneo ya visiwani, majanga ya watu kuzama baharini. Lamu inapakana na taifa la Somalia. Mashambulizi mengi ya kigaidi yamekuwa yakishuhudiwa, mabadiliko ya anga, mafuriko na pia ukame ni miongoni mwa majanga, na hili kusaidia jamii zinazoathirika na majanga haya, shirika la Msalaba Mwekundu limekuja na hatua mwafaka za kuboresha huduma za uokozi.
Na mnajua jiografia ya Lamu, tuna visiwa, tuna an expansive mainland na tuna majirani zetu Somalia ambao mara kwa mara na wao pia huwa na majanga, na pia hapa tuko karibu na Basuba Ward ambayo kumekuwa na challenges huko. Kwa hivyo kuwa na hii humanitarian hub ni jambo zuri kwa kaunti ya Lamu.
What we are doing in this project now is to continue with that investment and put up the supply side of humanitarian response, that is the supply chain component. So the humanitarian hub will have three essential components. The first one is a storage component where we will preposition items for disaster response. As the governor indicated, we intend to reduce the time we take to reach victims of disaster by putting items required, whether it is food, non-food items, medication that are needed by our communities closer to where the communities are. So that's the first element of the hub. The second element is the training and capacity building component. A better part of disaster response is around efficiency, and efficiency is built by practice and investment in training.
Wakati mikasa inapotokea, mkasa wa aina yote, ni lazima kwamba kutakuwa na huduma za matibabu zinatakikana wakati ule, na ikiwa hizi huduma zimekuwa integrated na zinapeanwa kutoka kwa kituo kimoja, basi inafanya ile response inakuwa thabiti zaidi.
Ujenzi wa kituo hiki kitakachosaidia pakubwa kukabiliana na majanga yatakayoshuhudiwa Lamu. Pia kutakuwa na sehemu maalum ya ndege kupaa na kutua, lengo kuu kuwasili ama kufika maeneo ambayo ni changamoto kwa usafiri, maeneo ya visiwani, maeneo mpaka wa Kenya na Somalia. Na serikali ya kaunti ya Lamu imeweza kutoa ekari 20 za ardhi kwa masuala ya ujenzi wa kituo hiki pamoja na ofisi zote za Red Cross Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.